Basi mtazamaji wangu, karibu sana mahali popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu amekuwa mwema, na samahani sana jana hatukuweza kuwa na kipindi chetu cha Sauti ya Urejesho kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, tulikuwa na shida ya umeme. Ila leo tumekuja tena na nimekuja ili nikapate kukufundisha na tukapate kuendelea na kipindi hichi ambacho huwa ya baraka sana. Nyote mnanijua kwa majina, naitwa Apostle Collins Okech na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo, maana ndiye mwokozi wa maisha yangu. Na kila siku ninapokuja kwako huwa ninakuja ili nikueleweshe, nikufahamishe na pia nikufundishe. Maana maandiko inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ile maarifa ambayo tunaiongelea hapa si maarifa tu ambayo ni hiyo unafikiria unapata shuleni ama mambo kama yale, lakini ni maarifa ambayo unaipata kutokana na neno la Mungu. Ni maarifa ambayo unaipata kulingana na vile ambavyo unajua the word of God. I don't know, it is Hosea, is it Hosea 4:6 or Hosea? Yes, Hosea, kitabu cha Hosea 4 na mstari ule wa 6. Maandiko inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana asifiwe sana. Maana kwa kuwa umemkataa Mungu, asemi tu nitakukataa wewe. Sasa Mungu anasema ya kwamba nitawakataa watoto wako. Which means hata kama wewe utaona mambo yanaendelea vizuri, unakubalika, mambo yake yanaenda vizuri, lakini Mungu anasema ya kwamba sasa wewe watoto wako atawakataa. Na nilipokuwa nasoma maandiko haya ikaniregesha nyuma kidogo kwenye kitabu kile ambayo inaongea habari ya Ahab na yule mtu alikuwa anaitwa is it Nathan, somebody like that, ambaye wakati mmoja Ahab alimnyang'anya shamba lake. Na kwa kuwa Ahab alikuwa katili sana, because biblically ukisoma unakuta kwamba Ahab ndio yule mfalme ambaye alitenda mambo mengi zaidi mabaya machoni pa Mungu. Now, Bible inasema ya kwamba Ahab alipoyatenda yale, maandiko inatuambia ya kwamba Mungu alimkataa. Na baadaye kwa sababu alienda mbele za Mungu, mtu huyu akaomba msamaha, akatubu, akapiga magoti, akatubu kwa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alimsamehe. Lakini Mungu akasema ya kwamba jambo hili lazima nitalipeleka mpaka kwa watoto wako. So unakuta ya kwamba baadaye kweli watoto wa Ahab walikuja kupitia yale yale ambayo Mungu alikuwa ameyasema. Bwana asifiwe sana. Sauti hii ama kipindi hiki kinaitwa Sauti ya Urejesho. Na niko hapa kuregeshea mtu. Kama uko hapo, wale unanitazama kwenye Facebook, wale ambao mko kwenye YouTube, nataka tu unakuja hapo unaniandikia comment yako, unanitazama ukiwa wapi, unanitazama ukiwa maeneo gani, unanitazama ukiwa kama ni YouTube unanitazama ukiwa wapi, na itakuwa baraka sana zaidi kabisa. Maana maandiko inaongea vizuri, nasema ya kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. So unastahili kuwa na maarifa fulani. Watu wengi hujiona ya kwamba kuna mambo fulani ambayo yeye anaweza, na ni mambo mengi sana hauwezi ukayatenda kama hautakuwa na maarifa haya ambayo ninaongelea juu ya maisha yako. Mtu aseme amina. Lazima uwe na ufahamu wa neno la Mungu. And that is why Bible inasema hivi ya kwamba utakapokaa, mkikaa ndani yangu nami nikae ndani yenu, now ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Bwana asifiwe. Kuna vitu fulani ambavyo hauwezi ukapewa usipokaa ndani ya Yesu Kristo. Kaeni ndani yangu. Huyo ni Yesu anaongea. Nami ndani yenu. Sasa unajua hii ni kitu itakuwa ni kitu kimoja kimejimix. Umaana uko ndani yake na yeye ako ndani yako. So ukishafanya hivyo unakuta kwamba hakuna chochote ambacho utaomba ukose kupewa. Haraka tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 7. Mathayo mlango wa 7 Ni sauti ya urejesho, restoration. Somebody lazima baada ya program hii kuna kitu kinakwenda kuregeshwa katika maisha yako. Hiyo ndoa iliyopoteza itaregeshwa katika maisha yako. Hiyo biashara, ulikuwa mwanabiashara mkubwa sana, lakini hauelewi kilichotendeka, biashara ikashuka, ikaanza kushuka mpaka ukafilisika. Mzee mmoja akaniambia, "Pastor, mimi miaka tu kama moja na nusu iliyopita nilikuwa naendea vitu kwa Muhindi na magari yangu mwaka mmoja uliopita, lakini within a span of 6 months mivijanga na majanga yalifanyika katika maisha yake, akapoteza kila kitu, akapoteza magari yake yote. Kile alibaki nacho ni ka Probox ambayo anashinda kuweka sijui nini, kila saa Probox iko na matatizo, lakini zile zingine alikuwa mpaka na Canter ikaisha, everything went. Why? This person, hata kama alikuwa na ule utajiri, hata kama alikuwa na ule uwezo wa kufanya ile kazi, but kuna ufahamu fulani ambao hakukuwa nao, and that is what I want to install in your life. Hiyo ndio nataka niwekee, niingize katika maisha yako, ili kwamba unapopiga hatua, unapoendelea, upate kuelewa ya kwamba mambo yote unayofanya unapaswa kuwa na msingi wa Mungu ndani yake. Maandiko inasema hivi, Matthew chapter number 7 verse number 7. Mathayo 7 na mlango wa 7 inasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Aha. Tafuteni nanyi mtaona. Aha. Bisheni nanyi mtafunguliwa. That is good. Sasa unapohitaji kitu fulani, hata kama utaona mtu ako nayo, kama hutaomba ile kitu, hautakuwa rahisi ama haitakuwa rahisi uipate. Ndio maandiko inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana ukija kwa mtu ama ukienda kwa mtu na usimame mlangoni pasipo kubisha, basi unaweza pigwa hapo nje vibaya sana, maana utatueleza unafanya nini. Lakini ukija kwangu na ubishe, ubishe ule mlango, basi nitaelewa ya kwamba kuna mtu hapa ambaye akona. Basi ukishabisha utaingia, na ukiingia lazima utaomba kile ambacho unahitaji, ama kama umekuja kunitembelea, ama kuna jambo lolote lile ambalo unahitaji. Leo naongea na mtu ambaye yuko hapo, kuna mambo inaonekana imekwama katika maisha yako. Sijakuja tu kukuletea show na program, nimekuja niombe na wewe, nimekuja nikuongeleshe na nikuambie kuna uwezekano chochote kile ambacho kimepotea katika maisha yako, Mungu akakuregeshea, Mungu akafanya what we call restoration. Nimesoma siku nyingi sana kitabu hiki. Oh my God. Naona mtu kuna kitu kinatendeka katika anga yako. Wewe ambao unanitazama hapo YouTube, niandikie tu hapo mahitaji yako, ama uandike katika hiyo namba. Nimekuwekea namba yangu hapo ya simu. Unaweza ukaniandikia hitaji lako katika hiyo namba iko hapo ya simu, ama unaweza ukapiga hata hiyo namba. Nikitoka hapa kwenye hii live sasa hivi, maana niko live, nitakuwa nazungumza na wewe, and your life, I want to assure you, will never ever be the same again. Now the book, maandiko inasema hivi, and unajua hii maandiko sana, Joel chapter number 2 verse number 25 inaongea mambo mafupi lakini mazito sana. Joel chapter number 2 and verse number 25 inasema hivi, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu na jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Now, hapo kunahesabiwa vile vitu ambavyo huharibu baraka za mtu. Number one, tunaona kitu kinaitwa nzige. I don't know kama kuna watu hapa mlikuwa mmezaliwa ile miaka nzige ilivamia Kenya. Kuna watu walikuwa hawajazaliwa. Sasa kuna miaka tulivamiwa na nzige, ikawa inaingia katika mashamba, inakula vitu, inapanda juu ya miti, inakula vitu. Nzige ile ikawa inafanya mambo ambayo yalikuwa mabaya sana, watu wakalia, kila serikali yenyewe ikashindwa. Maana mambo mengine yanapotoka, rabo shaka badula kozaintaba, mambo mengine yanapokuja huwa ni jeshi la Mungu mwenyewe amelituma katikati ya mwanadamu. Maana kuna sanitization fulani God wanted to do. Wakati wa Pharaoh, tukisoma maandiko unakuta kwamba kuna 10 plagues ama plagues ama whatever, inategemea shule ule ulienda.
Ita tu vile unataka. Sasa zile zote 10 zilipotokea zilikuwa ni ishara ama zilikuwa ni sauti. Mungu anaweza akaongea kwa sauti nyingi sana, mtazamaji wangu. Mungu anaweza akaongea kwa sauti ya wanyama, anaweza akaongea kwa sauti ya magonjwa, anaweza akaongea kwa sauti ya kila aina. Sasa hapa tunakuta ya kwamba anasema kuna zile vitu. Hebu tusome hiyo maandiko tena, tuone ile andiko tena. Joel chapter number 2 verse number 25 inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. That is okay. Sasa chochote kile, kuna watu uliliwa na kitu usichokijua, kuna watu ulivamiwa na vitu usivyovijua, magonjwa mengine hata hukuyajua. Ulianza mahusiano yako, hiyo mnaita relationship, ikakuwa nzuri sana, mahusiano yako yakawa yanaendelea vizuri, ghafla kitu kikaja kikaleta kukosana na kutokuelewana, maana kuna parare aliingia rako shaka badula kozai kantala babuzai, kuna parare aliingia ili akapate kukula hiyo mahusiano yako, ili akapate kuharibu hiyo biashara yako. Ulianzisha biashara vizuri, leo angalia mahali huko umebaki yule mtu ambaye unaombaomba, wakati wewe ndio ulikuwa mtu wa kupeana watu wale wengine. Ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuregeshe chochote kile kilichopotea maishani mwako, amani yako ulionyang'anywa, furaha yako ulionyang'anywa. Mwimbaji akaimba akasema, nitakuregeshea, utarejeshewa katika jina la Yesu, no matter how old you are. Wengine anasema, mwingine akaniambia, "Pastor, mimi niko 29 na sasa hata nikipata mchumba sijui ni 29, we ni mtoto mdogo sana, sisi ambao tuko 40s sasa nikipata sijui nini natendeka, nikipata." Let me tell you one thing, our God is a God of timing. Ni Mungu wa matiming yake, ana majira yake, ana masaa yake ya kukubariki. And that is why anasema utarudishiwa rako shaka barula kozaiba kanta, utarudishiwa ile miaka iliyoliwa na nzige, ile miaka iliyoliwa na tunutu, ile miaka iliyoliwa na wachawi, ile miaka ulioketi katika mateso, ile miaka ulioishi katika kuonewa, ile miaka ulioishi katika kuangaishwa, ile miaka ulioishi katika uchokora kama mimi. Mungu akiamua kukuregeshea anaibisha watu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akiamua kukuregeshea anakufanya unakuwa mtu wa kuishi hapo hapo ulipodharauliwa. Unajua, Mombasa ni mahali ambapo nilipitia challenges mingi nikiwa kijana mdogo, nikakaa chokora miaka 2 Mombasa hiyo, lakini leo ndio mahali ambapo I have great friends ambao watumishi wa Mungu ambao ni vijana wali hapo hapo mahali ambapo nilidharaulika, ndio mahali ambapo sasa Bwana amenipatia, ameniheshimisha mahali pale. Unajua sasa ukitesekea Nakuru na uende uinuliwe Kisumu, au watu wa Nakuru watajuaje siku hizi umeinuliwa? Mungu anakuinua hapo hapo Nakuru, hapo unanitazama hapo hapo Nairobi, hapo hapo Mathare, hapo hapo Kawangware, hapo hapo Kawasijui nini, hapo anakuinulia hapo, ndio wale wengine wapate kujua ya kwamba yuko. Sometimes when I pray for you, huwa ninaomba Mungu akupatie testimony. Tatizo la Mkristo ni kumshauri ni vigumu sana. Mkristo hata anasemaga saa ingine afadhali kudeal na walevi haki tena kuliko yule mtu ambaye ameokoka, maana ni wajuaji kama wengine tu. Hata ananitazama saa hii, but sio wewe, ni mjuaji, anajua yote, ni nani sijui nini, ukimwambia hii anakwambia hii. Nikasikia pasta mwingine juzi, hiyo nitakwambia kesho. Namba 26 inasema hivi, Joel chapter number 2 verse number 26 inasema hivi, tutawekewa hapo, nanyi mtakula chakula tele na kushiba. Oh my God, utakula. Kuna watu wanakula washibagi, lakini kukula anakula, na najua watu kadhaa anakula sana. Ukimwekea ugali hapo, mnaweza kula watu watatu, ataimaliza peke yake, lakini tatizo hashibi.
Sasa maandiki inasema kwamba wakati umeregeshewa miaka yako, maandiki inasema hivi, tusome hapo sasa: nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika tena. Kutahayarika ni ile hali ya kukaa na wasiwasi na mambo kama yale. Now Bible inasema ya kwamba utakula chakula na utashiba, utatosheka na kile ulichopewa na Mungu. Haleluya! Utatosheka na hiyo ndoa yako, utatosheka na hiyo mchumba wako, utatosheka na hiyo biashara yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kuanzia leo, chochote kile ulicho nacho mkononi mwako kikakutoshelezee mahitaji yako uliyo nayo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nimesema unaweza kucomment hapo kwenye Facebook, hapo kwenye comment section, hapo kwenye YouTube unaweza comment hapo. Nasomaga hizo comment zote, nitapitia zote. Amu niandikie message kwa hiyo namba nimekuwekea hapo, amu ni WhatsApp, fanya chochote kwa hiyo namba, bora tu unifikie na nikufikie. Maana leo naona kuna mtu uko mgonjwa, uko na matatizo ya miguu, sijui vitu gani, lakini mengine alikuja tu kwa sababu ya uchawi na ushirikina, mambo yaliyotendwa kinyume na maisha yako. Unakuta kwamba ulikuwa na bidii ya kulima shamba, ukienda shambani una bidii ya kufanya kazi, lakini mtu mwingine alipoona bidii yako akaja akaokota ule mchanga wa ile shamba, akaja akafanya mambo yake. Today ukiendaga shamba unaumwa na kichwa, huwezi ukafanya kazi shambani. Ukienda kufanya shughuli zako unagonjeka. Mwingine aliniambia mimi nikiwa Kenya niko sawa, nikitoka nje niende sijui Saudi ama Qatar naumwa mpaka yule mwajiri wangu ananipa pesa nirudi Kenya. Nikiland airport nikienda kupimwa magonjwa hakuna, niko sawa. Nikipanda ndege tu, nikiruka tu, hiyo ni mapepo, hiyo ni mapepo. And that is why I am here to pray for you and to destroy your destructors before wakudestroy wakumalize. Unajua ni programming fulani. Mapepo au mashetani au mawatu wako na spiritual cameras zao to monitor your steps, to monitor whatever you are doing. They monitor you, wanakuangalia, wanakutazama. Sasa wakiona huyu, and let me tell you a thing. Nilikuwa naongea hivi na mtu, wewe ambaye unanitazama, nikawa namuuliza prophecy ni nini? Watu wengi wanaonaga prophecy ni kukuambia naona ulikula ugali, naona wewe utaenda sijui Amerika, naona. That is not prophecy. Prophecy is to speak the mind of God. Upate mtu ambaye anaweza akaongea mawazo ya Mungu, and it is not easy. Huyu mtu lazima wewe ule unakuta ninaenda harusi moja siku nyingine. Unajua kuna mapasta siku hizi hata wa kudownload tu. Unamdownload anakuja anakupigia shughuli anaenda zake. Unamuita anakupigia shughuli unamlipa. Wachana na hao, siongei juu ya hao. Kuna mapasta wa TikTok tu. Kila anafanya TikTok ni tofauti na kila anafanya in real life. Lakini kwa TikTok ni apostle. Kwa Facebook ni apostle. YouTube ni apostle. Lakini ukitoka nje ya hizo vitu ukutane na yeye live, hai, ni kamwana fulani. Sasa naongea juu ya mtu ambaye anaweza kala. That's why maandiko inasema ya hivi. Wacha tusome hapo tukirudi katika Joel. In the book of First John, is it First John chapter number 4? Yohana wa kwanza mlango wa 4. Yohana wa kwanza na mlango wa 4. Wacha naitafuta hapa tu nisome sasa. Yohana wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa kwanza inasema hivi. First John chapter number 4 verse number 1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Sasa utajuaje hata mimi si nabii wa uongo? How will you know? Utajuaje? Alafu inaendelea kusema hivi, namba 2 inasemaje? Katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. That is okay. Kila roho inayokiri Yesu Kristo amekuja kwa mwili yatokana na roho. Sasa listen to me. Nataka nikuambie, lazima uelewe ni nani anayekuongelesha na anakuongelesha kwa nia gani. Some people will never be blessed. Why? Because Mungu akiangalia your motive, ile motive ni nia yako. Una nia gani? Una nia ubarikiwe utukane huyo pastor. Nimeombea mwingine hapo juzi. Mimi natumiaga mifano ambazo nimeona mwenyewe.
Pastor niombee, niombee, niombee. Akawa asubuhi siwezi hata sijaamka vizuri, ashapiga simu, pastor niombee. Sijalala, naanza kusinzia, simu yake ndiyo hiyo. Na sasa siwezi mkataza, pastor niombee. Sasa mwezi, I think ilikuwa mwezi kama wa tano pale nyuma mwaka uliopita. Sasa ilipofika mwezi wa, tukang'ang'ana sana mpaka karibu mwezi wa 8. Kumbe mwezi wa 10, 9 hapa njia zikafunguka. Nikaona shwa amepotea. Ai, siku moja nikasema wacha nipigie huyu dada jamani. Yaani mimi nilipiga simu akaniuliza ni nani? Hi? Jamani. Hiyo unaonaje kama si pepo hiyo? That is demonic. Yaani mtu unashinda kumwambia niombee, niombee, niombee. Leo inafika masaa mtu anapofaulu anafuta namba, anaenda. Sasa nikamwambia ulisema oh, pastor pole, unajua hata nilifaulu nikaenda. Yaani ulifaulu ukaenda na hata hukusema. Sasa anangoja wakati ataisha tena aanze kutafuta pastor. Wakristo mko hivyo. Yeah. Wakristo mko hivyo. Ni vile unajua ile hiyo duster iko mlangoni. Hiyo duster iko kwa mlango. Wakati unatoka kwa nyumba unaonaga ni useless, haina kazi, maana unatoka ukiwa msafi. Ukishatoka nje umechafuka, unarudi hutaki kuingia kwa nyumba yako na uchafu, unatafuta duster upanguze miguu. So duster ya mlango ni muhimu wakati wa kuingia. Kutoka mtu aonagi maana yake. Bashalalala. Sasa naongea hivi, nasema hivi. Zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na nani? Na Mungu. Huyo anayekuja mbele yako, je, anatokana na Mungu? Huyo nabii anayekuja mbele yako, je, anatokana na Mungu? So God will always look at the motive that you have. Anaangalia ile what do we call it? Motive yako, lengo lako la kutaka hiyo baraka ni gani? Na Mungu vile vile, shetani anajua kuona future yako, vile vile Mungu naye anaweza akaona future yako. And that is why prophecy ni nini? Is to speak the mind of God. Na inaweza ikakuwa prophecy iko katika 3 dimensions. I'll teach you about prophecy another day. Iko katika 3 dimensions. Leo nataka tu nisaidie mtu. Hii inaitwa kipindi cha Sauti ya Urejesho. Nataka tu mtu asaidike, uondokewe na hiyo kisirani, uondokewe na hiyo mizimu, uondokewe na hiyo mapepo, maisha yako yakapate kubadilika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maisha yako yakapate kuinuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna vile wewe utakuwa tu mtu ambaye unahangaika, unateseka miaka yako yote. Never, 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 never. Something must be done and God is going to bring a change in your life in the name of Jesus Christ. Mtu aseme amen akiwa nyumbani. Nitaipia hapo amen, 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 amen. Kama unanipata type hapo amen nyingi sana, wale wa YouTube, wale wa Facebook. Na kama uko hapo unanipata hapa YouTube, enda utafute Facebook. Ingawa wanaitwa wateja wale wa Facebook, friends wamejaa, ni wengi, imefika mwisho, lakini ukifollow tu hapo nitakuona. Niko na imefika limit, very soon nitafungua page sasa. Na wale ambao tuko YouTube sasa, ukienda YouTube, ukienda Facebook, tafuta Apostle Collins Oketch hapo Facebook, alafu follow. Na wale ambao mko hapo Facebook na mko tu hapo tu, nitawatoa kabisa, nitoe niweke watu wanataka kuwa serious. Hata au watch, au watch, au angaliagi, au fanyi nini, nitakutoa. Wale mko Facebook, kuna mtu anatazama Facebook saa hii, enda YouTube utafute Collins Oketch Official, enda hapo una subscribe hapo tu, alafu unafinya hiyo kengele. Every time I come live, hapo utapata kuna nyimbo nimeimba mwenyewe, kuna vitu hapo nyingi sana. Kuna wachungaji wengi na watu wengi wanapenda kutumia beats hata kwa kuabudu, kuomba, kufanya. Ziko hapo nyingi, utazipata beats hapo double. Yani uchague ile unataka, praise, worship na nyimbo. Siko kwa beats leo, niko katika kukusaidia na kitabu cha Joel chapter number 2. Tunarudi hapo. Joel chapter number 2, tunarudi hapo. Ndio nataka ni focus sana. Verse number 26 inasema hivi. Joel chapter number 2 verse number 26 inasema hivi: nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatahangaika, hawatatahayarika, hawatateseka tena. Am I speaking to somebody? Hautateseka tena when you listen to that voice of God. Ukisikiliza Hiyo sauti ya Mungu. Aha. Inaendelea kusema hivi, nanyi, mstari wa 27, verse 27, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawata, anarudia tena neno hawatatahayarika tena kamwe. Anarudia tena. When you see God is repeating the same thing, there is something that he wants to do in your life. I see somebody unapata breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Naona mtu leo unapata kupenya. Hii life haitakuacha vile ulivyo. Hii life haitawacha maisha yako ibaki kwa vile ilivyo. Hii life inaenda kuleta change into your life. Inaenda kubariki maisha yako. Inaenda kubariki ndoa yako. Inaenda kubariki watoto wako. Inaenda kubariki familia yako. Kama ni majini, kama ni mapepo, kama ni mazingaumbwe zinakutesa, nataka leo hii uchukue nafasi hii, maana Bwana anakwenda kukukumbuka. Mungu anakwenda kukuondolea kilio chako, na kilio cha mtu kifike mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kilio chako kifike mwisho leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haukuumbwa uwe mtu wa kuteseka 24/7. Haukuumbwa uwe mtu wa kulia kila siku, lakini kuna vile vinasababisha. Na nikikwambia unitafute, unipigie ama uniandikie message yako hapo usaidike, una kiburi. Wewe unakimbizana na sijui na watu gani wa makofia, unakimbizana sijui na watu gani wamevaa kanzu aina gani, watu wamevaa. Sikiliza, utakimbia. Mwisho mwingine alikimbia. I remember mama mmoja zamani nikiwa Voi. Huyu mama alikuwa anapenda Mungu sana na alikuwa muombezi. Siku moja akaona ni kama Mungu anachelewa, akatoka tu kanisani, akaanza kuzunguka. Alizunguka, alishoneshwa manguo sijui, akaenda kanisa ingine akashoneshwa ya red, akaenda ingine akaambiwa ashone ya white akuje sasa atakaswe, akaenda ingine akapewa kofia, akaenda ingine, mwishowe alirudi pale pale. Unajua Mungu naye ni wa ajabu sana. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia, nirudieni mimi nami nitawarudia ili kuwaponya. Leo nakuombea katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji wako. Ninaomba upokee uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Pokea muujiza wako. Pokea kuinuliwa kwako. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Your life will never be the same. Hautabaki kuwa hivyo tena katika jina la Yesu Kristo. I see a change. I see a change in your life. Naona Mungu akibadilisha anga zako. Naona Mungu akibadilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inategemea sana vile ambavyo unalielewa ili neno, vile ambavyo unaelewa ili neno la Mungu. Haya. Sasa mstari wa 28 nasema hivi, kitabu cha Yoeli 2 hapo hapo mstari wa 28 nasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Thank you very much. Wazee watafanya nini? Wazee wataota ndoto. Kuna wazee hawaotagi. Let me tell you one thing. Dreams ama ndoto huwa ni njia moja ya kuongea ambayo Mungu huwa anaongea nayo na watu. Mungu huwa anaongea na sisi kupitia katika ndoto. Lakini ndio maana nakwambia kila mara, unapoona we ni mtu ambaye hata ukilala auoti ndoto aufanyi nini, there is a problem. Unahitaji kutafuta msaada. Maana mtu ambaye anaona ndoto ni mtu aliye na maono, ni mtu aliye na mwelekeo, ni mtu anayeelewa kule ambako anakwenda. Haleluya. Leo naomba hata usiku wa leo unapomaliza program hii, Mungu akupatie ndoto uanze kuota. Mungu akupatie ndoto za kufanisia, ndoto za kukimbizwa na nyoka na ndovu na kukimbizwa ukitolewa nguo. Ndoto za kimbinguni, ndoto za mafanikio, ndoto za kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo kuna mtu utaanza kuota ndoto, kuna mtu utaanza kuona maono, kuna mtu utaanza kuona ukifanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Rudia tena hilo andiko, tusome hapo tena. Joeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Kila mtu anapewa sehemu yake. Wana wenu wa kiume na wa kike watafanya nini? Wana wenu watatabiri. Watatabiri. Rakashakatalababuzai. Wazee wataota ndoto. Si kulewalewa ovyo ovyo mitaani na kusumbua watu. Si kufanya vituko tu na kukimbizana na sijui nini kwa mitaani. No, wataota ndoto. Na vijana wenu wataona maono. Siku ya leo ni siku ya mtu ataona maono. Siku ya leo ni siku ya mtu atapata kuinuliwa. Siku ya leo ni siku ya mtu tutavunja hiyo nira, hiyo madhabahu, chochote kile kinafanya maisha imekwama yako, imesimama mahali pamoja. Maana kuna watu sauti ya madhabahu iko juu kuliko sauti ya mafanikio. And that is why ukiajiriwa kazi hautakaa hapo miezi miwili ama wiki mbili ziishe. Mwingine aliambia mimi nikiajiriwa kazi tu ninakaa wiki ya kwanza ya pili, yule supervisor ama whoever ataleta tu kisirani, nitasimamishwa kazi. Mwingine akanipigia nikaambiwa, akaniambia nimeitwa ofisini, nimesimamishwa kazi tu bila hata sababu. Sababu iko ni kwa sababu kuna sauti ingine inaongea zaidi kuliko vile ambavyo ile sauti ya Mungu inapaswa kuongea juu ya maisha yako. I pray for your deliverance tonight. Usiku wa leo Mungu akukumbuke, akudeliver from that. Na ndio nikasema napeana hiyo namba yangu hapo, unipigie simu yako, uniandikie message yako, tuvunje hizo madhabahu na hizo kisirani ziondoke juu ya maisha yako, upate kuinuka tena, upate kufunguliwa tena, upate kuona rehema na neema ya Mungu katika maisha yako. We uliandikiwa tu utakuwa maisha yako, ulianza kuchumbiwa ukiwa miaka sijui 21 mpaka leo uko 30, unachumbiwagwa tu miaka mitatu unawekwa parking, unachumbiwa miaka mwanaume unachumbia tu wale umechumbia wakipanga line nyuma yako kuna kura ya MCA. Vitu zingine unakataa, unamwambia Mungu no, I don't want this, nataka unibariki. Wale watu wamekuchumbia we msichana, wakikuacha wakipangwa hapa nyuma yako, unavunja record ya duniani. Sasa lazima sometimes unaangalia. I always ask people, what do you think a curse is? Laana ni nini? Laana ni nini? Kuna watu hawajui kabisa maana ya laana, na kwa sababu huijui, basi kile kitu usichokijua unaweza kukaa nacho pasipo kujua ya kwamba iko kwako na ikutese, iharibu maisha yako sana kabisa zaidi. I tell you the truth. So hicho usichokijua, ndio maana unaona usichokijua ndio huwa kinakuangamiza. Leo hii ungejua ile siku utaondoka duniani, ai, ungekuwa unafanya shughuli ukijua mimi ikifika tarehe 31st mwezi wa 3 nakufa. Lakini kwa sababu hujui, sasa hakuna kitu utafanya, itakuja wakati wake. So kile usichokijua, mtazamaji wangu, uko kwenye Facebook, uko kwenye YouTube, ndicho hicho ambacho huwa kinavunja na kinaharibu maisha yako. Kile unachokijua waweza kulizuia. That which you know you can avoid, unaweza ukaiponya. Lakini ugonjwa, tunaona kuna magonjwa mengine yalikuja, hata ukauliza daktari the cause of cancer, hata yeye hajui. Labda ukimwi utaambiwa ukifanya hivi ama ukifanya kile, utaambiwa hiyo ndio cause yake, and you can protect yourself, unaweza kujizuia. Kuna sijui nimeona juzi watu sijui, jamani, mmeletewa mpaka dawa, sijui ukishadunga hiyo sijui unatumia aje, utapata. Jaribu zubutu, ndio utajua hii si ya mwanadamu. Kansa, enda ulize daktari now chanzo cha kansa ni gani? Watakuuliza kama kwenu imewahi patikana, maana ile ni kitu genetic, ile ni kitu ambayo yani ilitoka kwa Mungu, hata mwanadamu haelewi tiba yake na whatever yake. Sasa leo naongea hivi nikisema ya kwamba chochote vitu kama hivyo vinaweza kufanya maisha yako instead of kuendelea, unaendeleaga, unafika mahali ka ugonjwa fulani kanakuja kanakufilisisha, ka kansa kanakuja kanakuregesha chini, mateso fulani yanakuja, unakuta pesa zako zinaisha, mtu mnapeleka mpaka India, mtu mnapeleka mpaka wapi, hatimaye yule mtu anakufa. Why? Because this is not for human. Hii ni mambo mengine ambayo inaweza tu ikasaidika kupitia kwa maombi. Yesu akasema hivi ya kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Rakashala babozai. Hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
You need to fast. You need to pray. You need to have a father, a spiritual father, mtu ambaye anaweza kakuguide. Kama ilifanyika hivi, basi fanya hivi ili ukajiregeshe kwa namna hii. I said, what is a curse? A curse sio hiyo tu mama yako alikuambia nimekulaani. Maana by the way, Bible says laana isiyo na sababu haimshiki mtu. Sasa hata kama mama alikwambia nimekulaani eti kwa sababu tu haukumtumia shilingi 20, sasa na kama ulikuwa hauna, unajua Mungu naye anaangaliaga huyu mtu kabla huyu mama yake amlaani, ako na hiyo pesa ya kutumia huyo mama. Si ati kila laana ati wewe mtoto nimekulaani, uweze na unahangaika wewe mwenyewe unapiga mguu na slippers kutoka kampuni moja ama nyingine mpaka ingine, na mama naye ako huko, nitumie nitumie, na hauna, ama mke wako na akulaani, haiwezi kashika maana hauna, lakini wewe uko nayo tu, lakini unakaa tu jeuri, you don't remember, itashika. Now listen to this. Wakati ambapo kuna laana, utajuaje laana ni nini na inaingiaje? Laana ni neno lolote ambalo linajirudia katika maisha ya mtu, inajirudia, inajirudia, na kila siku laana inaongeaga against your life, kinyume cha maisha yako. Laana ni kitu ambacho kinaongea kinyume na maisha yako, inapiganaga na maisha yako na inajirudia. For example, unakuta kuna familia lazima kila mwaka mtu anakufa na ajali, lazima kila mwaka mtu anakufa na ajali. Unakuta kuna familia fulani lazima kila mwaka watazika watu kama ni wawili. That is a curse. Unakuta kwamba ulichumbiwa ya kwanza ikaisha, ya pili ikaisha, ya tatu. Kabla uingie ya tatu, tafuta intervention of God. Look for the intervention of God because it might be a curse ina operate, inakuzuia kupita vile viwango, inakuzuia kwenda ile ng'ambo nyingine, inakuzuia yani, hakuna mtu mtoto msichana, familia unakuta watu wasomi, mtu akifika form 2 ndio mwisho wa masomo, na ukijaribu upite hapo unakufa. Ukijaribu msichana upite hapo unapewa mimba kwa form 2 hapo unarudi zero. Maana sasa mstari uliwekwa, mstari uliwekwa ya kwamba hakuna mtoto kwa hii familia atapita form 2. Niandikie message katika hiyo namba, mimi nataka nikusaidie, ama namba iko hapo. We uko YouTube, we uko Facebook, just contact me, I'll pray for you and I believe in the Lord God whom I serve. Na nimesema kama uko YouTube, nitaenda Facebook unanipata kama, because kesho naweza kuwa mahali ni YouTube, Facebook unaweza kuaccess. Enda utafute Apostle Collins Oketch kwenye Facebook. Wale mko YouTube, wale mko Facebook, unanipata kwenye Facebook, enda YouTube utafute Collins Oketch Official, hapo utanipata. Subscribe hapo Facebook, utakuta account yangu iko verified, iko na tick ya blue. Wachana na hizo zingine fake. Yangu iko na tick ya blue. Ukikosa hiyo tick ya blue, jue si kwangu, hama. Bwana asifiwe sana, ili at least mtu usaidike katika maisha yako. Unajua kuna watu ambao wakishaona huyu mtu watu wanampenda, wanaanza kucreate accounts fake ili waanze kuibia watu na kufanya ukora. Lakini utakapoona tick ya blue, jua uko mahali pasawa. Nataka usaidike maishani mwako. Nataka Mungu akuinue katika viwango vingine. Nataka hata hiyo familia nyingine ambayo unaona imeendelea. Mwingine akanambia, mchungaji, mimi pale kwetu sisi, yani wengine si ni vibaya sana, hatuna stima. Sasa jirani ameweka stima na akaweka taa moja inamulika kwao kabisa. Sasa wakati wakisikia tu mtu ameenda kuoga hapo, maana hata wanawasha hiyo taa, eh? Inamulika. Wakisikia wanawasha hiyo taa. Sasa jirani hutaki hata watu waoge juu umeweka stima kwako. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, hiyo mpaka hiyo whatever ilinenwa ikawekwa kwamba hiyo boma haitang'ara, wewe uwe wa kwanza wa kuleta stima katika hiyo boma. Walisema ya kwamba hapa kutafanyika harusi, wewe uwe msichana wa kwanza kuletea mama yako harusi, wewe uwe kijana wa kwanza kuletea mama yako harusi. Walisema ya kwamba hautazaa, umekaa kwenye ndoa miaka 5, hakuna uzao wa tumbo. Leo nimekuja kama prophet wako nikwambie katika jina la Yesu Kristo, naona Mungu akileta uzao, naona mtu akipata mtoto, naona mtu akibarikiwa mtoto, naona mtu akifunguliwa anga, naona mtu akifanyiwa miujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu aseme amen. Zaburi, oh my God, oh my Father, thank you Jesus, thank you Lord.
Rakashakata, uregesho, sauti ya urejesho. Somebody, it is time for restoration. Na ukumbuke saa sita usiku kamili tena ninaingia hapa live kwa maombi peke yake. Sitakuhubiria, sitafanya nini. Saa 6 usiku kamili ta on the dot tunaingia katika maombi. Ni kupiga maombi 1 hour. Huwezi ukakosa hiyo unless umerogwa sana. Huwezi ukakosa hiyo. Kuna watu ambao wanakufanyia, unajua hayo ndio masaa ambayo wachawi wanaanza kutest mitambo yao. Wanaingiaga angani, wakiingia ile saa 8, saa 7 wanakuta ushaomba anga yako iko sawa. Hauwezi ukaota, huwezi kuomba na mimi saa 6 mpaka saa 7 na uanze kuota ukikimbizwa na nyuki. No. Sasa saa 6, imagine namaliza hapa, nikimaliza haya saa hii ni masaa haya usiku. Naona saa 3 inaelekea. Nikimaliza hapa tunaingia tena saa 6 katika nini? Katika maombezi. Na hiyo uingie tu ukijua unataka kuomba. Ukiingia hapo na kisirani, don't try that at home. Maana utapigwa dafra, utalala hapo uanze kuota ukinyongwa. There is power katika kutafuta uso wa Mungu. Nasema nitafuteni uso wangu maadamu ninapatikana. Nisome maandiko ingine hapa. Unajua nilikuambia hapa muda labda haikuwi mrefu sana. Sasa ukichukua hiyo namba yangu unipigie simu ama uniandikie message ama ufanye WhatsApp, whatever, name them, nitakufikia. And I promise you, you will see God. Utaona Mungu. Zaburi 23. I know you know that very well. 23 verse number 1. Inasema hivi. Psalms chapter number 23 verse number 1. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tungojee hapo kidogo. Kwa nini umepungukiwa na kitu? Because haujui mchungaji wako ni nani. Ng'ombe hata wakichungwa wawe wengi, ng'ombe huwa anajua mchungaji wetu ni nani. Ng'ombe na mbuzi na kondoo wanajua hata wakiwekwa wengi. Nikiwa kule nyumbani wakati mmoja tulikuwa tunaenda kuchunga, tukienda na ng'ombe zetu, wale wengine majirani, tunaenda tunachunga kwenye uwanja mmoja, lakini ikifika masaa kila ng'ombe inajua mchungaji wake ni yupi, wanaenda kwao. Ukiona ng'ombe wa kupotea potea, sijui ng'ombe yangu imepotea, ng'ombe yangu, nilikuwa mahali kule Kwale wakati mmoja, naona ng'ombe zinapotea, ng'ombe, mtu anakuja kwenu anatafuta ng'ombe. Sasa mahali anakuja kutafutia ng'ombe, sisi hata kuku hatuna, unatuuliza habari za ng'ombe. Sasa jua ya kwamba huyo ni ng'ombe ambaye ni ng'ombe kweli. Kuna Wakristo wako hivyo, sitaki kuwaita kama ng'ombe sasa, lakini wako hivyo. They don't know even their mchungaji wake ni nani. Anatangatanga, anabisha hapa, anabisha hapa, anabisha hapa, mpaka anabisha kwa mganga. Na anafikiria ya kwamba mtu yeyote anayeketi na Biblia ni pastor. Unadanganyika. Kuna hata hapa ninahubiri, we hatujaona Biblia, but I speak the word of God. So si kila mtu aniitaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wangu. Yesu mwenyewe akatuambia hivyo. So not everywhere unaenda unakuta crowd ya watu wengi na mtu na speaker mbili na microphone, eti huyo ni pastor. Wewe sasa ngoja utaona maneno. Lakini utajuaje? Utajua kama unaelewa sauti ya ule mchungaji wako. Lazima uelewe sauti ya mchungaji wako. Kama kuna mchungaji unaketi naye, elewa na ujue sauti yake. Hakuna vile mchungaji wako atakupigia simu muulize ni nani. Never on earth. Never on earth unless you are sick. Ati ni nani? Nianze kujitambulisha ni mimi pastor wako. Never on earth. Hakuna vile mwanangu atanipigia simu nianze kumuuliza wewe ni nani, unless hatujawahi kuongea, unless, lakini mtu tumeongea, nikakudumia, nikakuombea, tukaongea, leo nikuulize wewe ni nani? I can never do that. I am praying for somebody tonight. It is going to be a night of a great change in your life. God is going to manifest in your life. God is going to see you through. Zaburi 23 verse number 2 inasema hivi: katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Number 3, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Aha. Number 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Ngoja hapo kidogo.
Nijapopita katika nini hiyo? Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa, oh my God, mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Mungu yuko pamoja na wewe, na ndio maana hajaacha hilo jambo likuangamize. Mungu yupo pamoja na wewe, ndio maana hajaacha hiyo shida ikuangamize. Kuna ufunuo naletewa hapa ya kwamba nimekuambia kile usichokijua ndicho hicho huwa kinakuangamiza, na uoga wako ndio hiyo hiyo itakayokumaliza. Hatujapewa roho ya uoga. Maandiko inasema hivyo ya kwamba sisi hatukupewa roho ya uoga. Usiogope wachawi, usiogope hiyo mizimu. Hata kama babu yako alikuwa na nyungu na alipokufa iliwekwa tu mahali, wewe nataka nikwambie tutaivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Uwe wapi ama wapi, itaribiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ili maisha yako yakapate ladha tena. Kuna maisha haina ladha. Kuna watu maisha yao hayana ladha kabisa, anaishi tu na every time unafikiriaga tu vile unaweza kujinyonga, unafikiriaga tu vile utaenda kujirusha kwenye bahari, utafikiria vile utaenda kugongwa na gari. Mtu mwingine akipanda gari kila saa akili inamwazia tu kupata ajali, kupata ajali, na hiyo hiyo unaogopa, unakuta tu siku moja inakupata, unaangamia kwa ajali, unaangamia wapi? Because that is what you think. As a man thinketh, that is who he she is. Vile unafikiria ndio ulivyo. Leo nataka niombe uanze kufikiria vyema katika jina la Yesu Kristo. Anza kufikiria kama mtu mshindi. Anza kufikiria kama mtu ambaye si failure. Anza kufikiria kama a winner. Anza kuomba kama mshindi. Anza kutafakari kama mshindi. Anza kukaa na watu walioshinda. The moment unakaa na watu walioshinda, hivyo hivyo na wewe utajifundisha njia za kushinda. Mimi heri nishinde peke yangu. Heri nishinde peke yangu kuliko kushinda na watu ambao watadrag maisha yangu nyuma. Heri ukae peke yako kuliko kukaa na watu ambao watakuregesha kwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Maana good bad, inasemwaje? Sijui bad character ina corrupt good morals. Good, I don't know, kuna kitu wewe changanya hizo mbili alafu uende utafute kwenye maandiko. Mtu ambaye anajiunganisha na characters mbaya, unajitembeza na wavutaji wa sigara kila mara. Sijasema ni sawa wewe ukienda kutembea na wao, waongeleshi, wabadilishe, waache hiyo kitu, wajue ya kwamba hii kitu inaharibu maisha yao. Ni sawa. Hakuna mahali mwingine aliniambia pasa wapi kwa Biblia nisomee imeandikwa tusivute sigara. Na yenyewe ukitafuta kwa Biblia unaikosa. Lakini sasa unaangalia uvuta, unajua si kila kitu iko unafanya iko kwa, hakuna mahali sheria ya Kenya inasema mambo fulani ya kwamba lazima chakula ziwe tatu kwa siku, ukule breakfast, ukule lunch, ukule. Sheria haisemi hivyo. Lakini kwa nyumba kataa kupikia watoto chakula ya lunch ama supper, waambie sheria haisemi, ndio utatuambia kama wewe ni nani. Hakuna mahali kwa sheria ya Kenya inasema ya kwamba lazima upatie mke wako pesa ya matumizi hapa. Lakini kataa kumpatia, ndio utajua kuna sheria ingine inaweza undwa hapo ikaribu maisha yako. Sasa ni sawa, hakuna mahali kwa Biblia imeandikwa ya kwamba haupasi usivute sigara. Hakuna mahali inaandikwa usikunywe pombe. Lakini sasa unatumia akili yako. Maandiko inasema usitumie ulevi, vileo. Sasa wewe unatafuta pombe, lakini inasema vileo, imeandikwa katika Biblia. Mi nasema hivi kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubadilishie maisha, Mungu akapate kukuinua, Mungu akutendee jambo jipya. Na program hii vile ambavyo ninavyotoka hapa, ujue kwamba ndio mwisho wa matatizo yako. Leo hii nataka nifike hapo. Wewe ambao umeungana nami, nataka niombe na watu sasa. Nataka niombe na watu ambao uko hapo nyumbani. Umejua kila siku huwa tunaomba na maji. Na mimi natamani sana unipigie simu yako. Unikommentie hapo kwenye Facebook, comment hapo kwenye YouTube, nijue ya kwamba umenitazama. Na usijaribu kukosa kuungana nami kila siku katika program hii ambayo huleta change, mabadiliko makubwa katika maisha ya wale wanaoamini. Naomba uchukue maji ukiwa hapo nyumbani, nataka kuomba na maji yako ili ukapate kunywa. Kuna mgonjwa hapo, kuna mtu amelemewa hapo, Kuna mtoto hapo ni wazimu, kuna nini, takataka yote, nataka niombe na hiyo maji. Kisha baada ya kuomba na hiyo maji utaikunywa, na unapoikunywa utapokea uponyaji na afya na uzima. Najua ya kwamba umeandaa maji yako sasa, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya hiyo maji ambayo mtazamaji wangu ameshika mkononi mwake. Naomba Bwana ukapate kumbariki na ukapate kumponya. Hayo maji nimeyabadilisha yakapate kuwa damu yako takatifu. Anapoenda kuyakunywa yaondoe kila magonjwa, kila laana, kila kisirani, kila mikosi, kila matakataka za shetani zote katika jina la Yesu Kristo, na apate uponyaji. In Jesus name I pray. Amen. Kunywa hiyo maji tu, kunywa hiyo maji upokee uponyaji, pokea uzima, pokea afya. Vile unakunywa, patia huyo mtoto pia. Hata unaweza ukamuosha nayo kidogo kwenye uso na umpanguze nayo kwenye mwili wake, apone kwa jina la Yesu Kristo, apone kwa jina la Yesu Kristo. You are free in Jesus mighty name. Amen. Basi Mungu akubariki sana mtazamaji wangu ambao umekuwa nami hapo kwenye YouTube, hapo kwenye Facebook. Kumbuka ya kwamba kipindi hiki kinaitwa Sauti ya Urejesho, inakukujia kila siku hapa Facebook na kule YouTube ikifika saa 2 usiku mpaka mida ya saa 3 ama kama vile Roho atatuongoza. Alafu usikosekane kwenye maombi ya saa 6. Saa 6 usiku kamili nitakuwa live, tutakuwa na maombezi makali sana hapa hapa tu kwenye Facebook na hapa hapa tu kwenye YouTube. Mungu akubariki. Kama huja subscribe, subscribe hapo. Kama hujanifollow Facebook, enda unifollow na Mungu akubariki. TikTok najulikana kama Apostle Collins na unitafute pale na neema ya Bwana itakutosha. Wacha tuamini, mkono wako mmoja utashika kwenye kifua chako na mwingine utainua ili tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji wangu mahali popote walipo. Yesu Kristo wabariki, watende mema, wainue katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mgonjwa, naamini ya kwamba kupitia kwa hili neno ameponywa. Kuna mtu ana mahitaji ya kazi, pesa, karo ya shule, nini yote, Baba waponye, wasaidie. Wanaponipigia simu nipate ushuhuda umetenda kwenye maisha yao. I bless you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Amen.